Mbili hazijapita tuliletewa hapa magari ya kubebea wagonjwa. Kila halmashauri wamepata magari ya kubebea wagonjwa kuhakikisha tunarahisisha huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naungana nanyi sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi hiyo nzuri. Pia napenda kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu wote washiriki kuja kuungana nasi katika kikao hiki muhimu ambacho tutasikia maendeleo yetu na mikakati jumuishi ya utekelezaji wa kampeni ya utoaji wa chanjo ya surua rubella. Hii ni kwamba mna kazi nyingi, lakini mmetenga muda wenu na mmeona umuhimu wa kikao hichi kwamba tunapokwenda kuimarisha afya zetu, ndio ajira yetu, ndio mtaji wetu, ndio maendeleo yetu, lakini ndio uchumi wetu. Usipokuwa na afya bora, tusipozuia magonjwa haya ambayo pengine yanaambukiza kwenye maeneo mengine, kama ambavyo watu hawajapata huduma kwa wakati, lakini bado pia tunaweza tukafifisha uchumi wetu. Sasa mmejionea wenyewe mkaona leo ni siku maalum, lakini ni jambo zuri sana ambalo limeandaliwa kuja kuungana nasi tuweze kupitishana na wataalamu wetu, lakini tukitoka tutoke na kitu kimoja kwenda kuwahudumia wananchi tunaowahudumia katika maeneo yetu kwa ujumla kwa kila siku. Ndugu zangu washiriki wenzangu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutoa huduma katika maeneo yetu upande wa afya kwa wananchi, zikiwemo hizi za kupambana na magonjwa yanayoweza kuzuilika kwa chanjo, ukiwemo ugonjwa wa surua rubella. Sisi ni mashahidi, mmeendelea kuona maeneo mbalimbali pale ambapo tunapokwenda kuhamasisha watu kujitokeza katika chanjo, tumekuwa tukishirikiana ndugu zangu siku hadi siku ili kutoa elimu kwenye maeneo ambayo wananchi wapo na wanahitaji huduma hiyo iweze kuwafikia kwa wakati. Lakini kwenye kupambana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, serikali inasisitiza kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu kuendelea kujikinga na magonjwa yanayoambukiza na kutoa chanjo kwa walengwa wote wakiwemo watoto wenye umri chini ya miaka 5 na makundi mengine ya walengwa wa chanjo mbalimbali. Hasa katika kampeni hii tunatarajia kufikia watoto wapatao 486,772 wenye umri wa kuanzia miezi 9 hadi miezi 59. Ndugu washiriki wenzangu, mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeendelea kutoa huduma za chanjo kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya na huduma mkoba. Tumekuwa na mafanikio mazuri katika utoaji wa huduma hii katika ngazi za halmashauri, mkoa na taifa kwa ujumla. Hata hivyo, kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19, mwitikio wa wananchi kwenye chanjo ulipungua kwa kiasi kikubwa, hali iliyopelekea kusuasua kwa huduma za utoaji wa chanjo kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Hali ilipelekea kutokea kwa mlipuko wa magonjwa yanayoambukika kwa chanjo ukiwemo ugonjwa wa surua, ambapo Kigoma ni miongoni mwa mikoa iliyopata milipuko hiyo. Hivyo basi, tuhakikishe tunasisitiza na kusimamia vyema kampeni ya kitaifa ya utoaji wa chanjo ya surua rubella itakayofanyika mkoani Kigoma kuanzia tarehe 15 mpaka 18 mwezi wa pili 2024. Tuhakikishe watoto wote wenye umri wa miaka 5 hadi miezi 5 hadi miezi 59 wanapata chanjo ya kinga dhidi ya ugonjwa wa surua rubella kwenye siku 4 za utekelezaji wa kampeni hii. Ndugu zangu washiriki wenzangu, tuhimize jamii ijitokeze kwa wingi kwenye kampeni hii muhimu ya utoaji wa chanjo ya surua rubella na chanjo zote kwa ujumla. Kama viongozi, mnatakiwa kuhakikisha jamii yetu tunayoiongoza inakuwa salama, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha kujikinga na magonjwa haya yanayozuilika kwa chanjo kwa kupata dozi kamili za magonjwa yote yanayoambukika kwa chanjo, ikiwemo chanjo za watoto wa umri chini ya miaka 5, chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa mabinti wa miaka 14, chanjo dhidi ya pepopunda na dondakoo kwa wanawake wajawazito na chanjo dhidi ya Uviko 19. Ninachoomba ni nyie kwenye Kutekeleza ama utekelezaji kwa umuhimu mkubwa, tunaomba wote tuweze kuwafikia wananchi kwa maana ya kutoa elimu na tusisitize wenyewe, lakini pia ni vizuri sana tunapokwenda kwenye maeneo ambayo yana watu, makanisani, misikitini, maeneo kwenye taasisi zetu, lakini viongozi wa dini kwa namna yoyote ile kule maeneo tulipo, viongozi wa vyama vya siasa kwa nafasi zenu, mna mikutano yenu, mna maeneo yenu mnapokutana, yatatusaidia mkitoa elimu kwa wakati, watu wakasikia, itakuwa ni vema na ujumbe utafika kwa wakati, ili sasa mambo haya yote yanayozungumzwa kwenye upande wa afya, hasa chanjo ya magonjwa haya ya kuambukiza, tutakuwa tumefikia malengo yetu, tukijua kwamba Mheshimiwa Rais ndio king'ara wa kwanza kusimamia afya za Watanzania kwa ujumla, kama ambavyo ameamua kutafuta vifaa tiba na mambo mengine huko. Ndugu zangu, nina imani kwamba wataalamu watatupitisha hapa katika mada ambazo wanaziandaa, lakini kwenye kikao hiki sasa niombe wote tuwe wasikivu, mada zinazotolewa na tuchangie pale inapowezekana, na kama kuna mahali hapajaeleweka ningefurahi sana tukauliza maswali ili tujiridhishe vizuri tunapokwenda kukutana na jamii. Swali likiulizwa, basi wewe uwe wa kwanza kutafsiri, kwa sababu tayari wataalamu watakuwa wametupitisha hapa vya kutosha. Tunachoamini sisi, jamii bora ni ile jamii ambayo inakingwa na maradhi.